Hatima ya dhamana ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko ipo mikononi mwa majaji wa mahakama ya rufani wanaotarajia kutoa uamuzi kuhusu rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Novemba 23 mwaka 2018, Jaji Wilbard Mashauri akiwa hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu alifuta dhamana ya Mbowe na Matiko kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Wawili hao walikata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga uamuzi wa Kisutu kufuta dhamana yao, ambapo rufani yao ilipangwa kwa Jaji Sam Rumanyika. Hata hivyo, baada ya Mahakama Kuu chini ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza mapingamizi ya pande zote, iliamua kuanza usikilizaji wa rufaa hiyo. Upande wa serikali ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi ulidai kuwa umekata rufaa katika mahakama ya rufani kupinga maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu. Rufaa ya DPP dhidi ya Mbowe na Matiko imesikilizwa chini ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Stella Mgasha, Mwanaisha Kwariko na Gerard Ndinga. Kwa upande wa DPP uliwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi na Paul Kadushi, huku upande wa wajibu rufani ukiongozwa na Profesa Abdalla Safari, Peter Kibatala, Jeremia Ntobesa na Rugemeleza Nshala. Katika usikilizwaji huo, wakili Nchimbi alieleza kuwa wana hoja tatu, ambapo ya kwanza ni Jaji Sam Rumanyika wa Mahakama Kuu ya Tanzania alipotoka kisheria kuhusu kukubali na kupanga usikilizwaji wa rufaa ya Mbowe na Matiko ya kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kupinga dhamana yao. Pia hoja nyingine ya pili ambayo majaji walimtaka Nchimbi aiondoe ni kwamba Jaji Rumanyika alipendelea kwa kupotoka kisheria, ambapo alilazimisha usikilizaji wa rufani wakati akijua kuna ukiukwaji wa sheria. Hata hivyo, Jaji Mgasha alimuuliza Nchimbi ni jinsi gani Jaji Rumanyika alipendelea na je, kitu kilichozungumzwa katika Mahakama Kuu, je, mahakama hiyo inaweza kuijibu? Kutokana na hatua hiyo, Nchimbi aliondoa hoja hiyo na kubakiwa na hoja mbili. Katika hoja yake ya tatu amedai Mahakama Kuu haikuzingatia haki ya kutosha ya kuwasikiliza. Hata hivyo, jopo la majaji hao walimuuliza ni sehemu gani inayoonyesha wamenyimwa haki ya kusikilizwa. Wakili Nchimbi amedai kuwa walinyimwa baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kusikiliza rufaa ya Mbowe na Matiko. Baada ya kueleza hoja hiyo, wakili Kibatala alijibu hoja za upande wa wajibu rufani, ambapo ameomba mahakama hiyo itupilie mbali rufani hiyo. Amenukuliwa kwa kusema ni rai yetu kwamba rufaa hii imeletwa bila sababu za msingi, kwani hata warufani wenyewe wamekiri katika hoja yao ya kwanza, amesema. Katika hoja nyingine ya wajibu rufani iliyotolewa na Dr. Nshala amedai kuwa ni rai yao kwamba warufani walipewa muda wa kutosha wa kusikiliza na kutosha. Imenukuliwa kwa kusema rufani iliyoletwa hapa imeletwa kwa nia mbaya, hivyo tunaomba itupwe, ameeleza. Baada ya kutoa hoja hizo, Jaji Mgasha alisema mahakama imesikiliza hoja za pande zote mbili na itapanga tarehe kwa uamuzi. Mbali na Mbowe na Matiko, washtakiwa wengine katika kesi ya msingi ni mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu, ambao wote walikuwepo mahakamani. Katika kesi ya msingi washtakiwa wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 maeneo ya Dar es Salaam.